Wanahabari kwa ujumla kuweza kuzungumzia kwenye tukio ambalo linaweza likatokea katika ile 20 ya King. Sasa sijajua 20 yani ya kitu gani, labda Petiman kwa sababu tuko na red carpet hapa, yeye tutuambie kwa upande wake labda ni surprise gani au kitu gani kinaendelea, lakini pia ukaribu wake pamoja na Alikiba kwa sababu yeye Petit ni moja kati ya wadau wa sanaa wakubwa sana Tanzania. Babaka Petit, kwema?
Bana, kama kawa fresh kabisa bwana, asante sana.
Umewaka.
Kwanza Alikiba ni brother. Alikiba yupo kwenye game kitambo. Alikiba ni mtu ambaye tunafahamiana kitambo, yeye pamoja na management yake, manager yake Aidan, umeona. Kwa hiyo nilipokea ni mwaliko, mimi mwenyewe ni sijui, ndio kwanza naingia niko ndani kuona hizo 20 za King, yani kuna vitu gani ametuandalia na kuna ni surprise gani labda na au na kitu gani amekiandaa, lakini so far Alikiba ni msanii mkali na hilo linatambulika kabisa. Alikiba ni msanii pekee ambaye aliyewahi kupumzika, sikosei kama ni miaka 3 au 5, na akarudi tena na akaweza ni kufiti. Hiyo sio ni kwa muziki wetu wa Bongo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa miaka hiyo ambayo 20 ambayo Alikiba alikuwa kwenye game, kwako Petiman, labda kidogo cha kugusia kwenye maisha yake Alikiba, ambao leo kupitia kwa Alikiba kuna sehemu labda hii ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini alifight mpaka sasa hivi yupo kwenye A-list ya wasanii wakubwa nchi hii.
Ni kwanza Alikiba na maisha yake private. Umeona vitu vyake yani uweze ni kuvijua. Kwa hiyo lifestyle yake imenimfanya yeye ndo aendelee ni kuheshimika na kuendelea na kukalia ni kiti chake, yani kama ni mfalme wa muziki wetu, umeona bwana?
Ndio.
Na ndio maana mpaka leo yupo toka miaka ni 20, yani mpaka leo ni sio miaka midogo, ni miaka mingi. Yeah.
Sawa sawa. Kings aendelee katika mfumo ule ule, team tuondoke, au kuna namna la kumwambia labda kwamba team kidogo labda tuachane nao tuzidishe speed?
Mimi ni kwenye vitu hivyo ni sio mwongeleaji kidogo, umeona? Ila mimi napenda tu muziki wake na support tu muziki nini mzuri. Basi hayo mambo ya utimu sijui ya nini hayo ni yeye na fan base yake.
Sawa sawa. Kwa hatua ya miaka 20 lebo pia Alikiba katika miaka yake ya game alifanikiwa kufungua lebo na kuna wasanii ambao ameweza kuwasimamia. Petiman moja kati ya watu ambao washasimamia wasanii wengi wamepita kwenye mikono yao mpaka hapa wamefika. Si labda inawezekana hata Alikiba pengine ushafanya naye maswala huko nyuma ambao labda hatuyajui sisi.
Mimi yari ni shabiki yake muda mrefu sana. Umeona? Na yeye mwenyewe anajua mimi ni shabiki yake. Sina ambayo kitu ambacho nishai kufanya naye labda ni kazi au ni la. Umeona? Lakini Ali ni mtu ambaye anajua kabisa mimi ni shabiki yake na napenda sana muziki wake. Yeah.
Okay. Petit, hongera sana kwanza kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao Alikiba ameona ni muhimu kuwa katika usiku wake huu. Mimi natamani kujua ulifeel vipi baada ya kuona Alikiba amekuinvite?
Lazima utajisikia raha tu. Yaani kama mimi nilifurahi yani sana ni kwa sababu niliongea na Aidan, umeona, nikawa nimejua nipo ni kwenye list ya waalikwa, lakini bwana Alikiba amenipost, nimekuwa yani nimefurahi sana.
Okay.
Na ndio maana nimeitikia wito wake hapa.
Okay.
Yeah.
Kuna tetesi mbalimbali juu ya usiku wa leo. Wewe ni mmoja kati ya wageni waalikwa. Inawezekana kuna kitu ambacho pia wewe umesikia kwamba kitafanyika usiku like surprise. Ni kipi ambacho umekisikia like tetesi kwenye usiku wa Alikiba?
Ndugu yangu mimi sijasikia chochote bwana. Mimi ndo kwanza nimekuja na mwenyewe anakanisikia hapa. Lakini kwa kusikia kwa fununu mimi sijafuatilia, yani sio mfuatiliaji sana.
Okay.
Sasa sema Petit, umekuja peke yako leo. Na sasa hivi umekuwa utaratibu wako kwenye shughuli unakuwa peke yako au tayari ni shemeji kidogo, mashallah, tutarajie mwamba anakuja?
Mimi mbona mimi na mtoto wa kike nimepata ni Februari 10 nimepata mtoto wa kike anaitwa Kaya, umeona? Kwa hiyo mke wangu ni kwa sasa hivi kwa nyumbani na mambo ya ulezi na vitu vingine, umeona? Kwa hiyo akishakaa sawa inshallah kwenye mialiko ni kama hii, na yeye ni mpenzi wa burudani, nitakuwa nakuja naye. Yeah.
Okay, Petit, katika miaka 20 ya Alikiba ni ngoma ipi ambayo kwa wewe ni favorite kabisa, ngoma kali kwa Alikiba?
You my everything, my everything.
My everything.
Yeah. Hiyo ndio favorite yangu sana.